Shukrani hizo na niingie kwenye maudhui yangu. Maudhui ni ile ile kama mlivyosikia katika kipindi kilichopita. Sasa nilitoa ahadi na ahadi ni deni. Leo nataka kulipa lile deni, sina nitakachoongeza. Nilisema nitatoa kitabu na maneno yaliyoongewa mle basi. Naanza pia kwa kusema kwamba mdogo wangu Muhammad Bacho, mimi simtetei wala siwatetei washirikina, siwatetei washirikina, simtetei Sule wala nini, isipokuwa maneno aliyozungumza Dr. Sule, achana na hayo mambo ya nani, hayo mapete sijui nini. Mimi hapa kwenye kumtumia jini, hapa ndio pointi yangu, watu wanielewe. Kumtumia jini yafaa au haifai? Hii ndio pointi yangu mimi, kumtumia jini yafaa au haifai? Kumtumia vipi? Kumtumia vipi? Nikasema nitakuja niongee na nitaongea leo. Hili jambo lililojitokeza, jamani, tusidhani kwamba ni shari kwetu. Hili jambo ni kheri kwetu. Allah anasema mnaweza mkakichukia kitu au huenda mkakichukia kitu, kumbe kile kitu kikawa ni kheri kwenu, na pia huenda mkakipenda kitu, kile kitu kikawa ni shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah anajua na nyinyi hamjui. Hili jambo lilojitokeza hili, mimi binafsi kwanza nimefaidika sana. Sasa bila kupoteza muda niingie kwenye ile ahadi ni deni. Deni langu nilisema nitakuja kuongea na Sheikh Muhammad, bwana mdogo wangu amesema nisiendeleze mada. Mimi kwa maneno ulioniambia Sheikh, mimi wala sina tabu. Mimi kama nilivyosema nataka kufahamu, nimefahamu, lakini ngoja watu nao wasije wakaniletea tabu, niwazungumzie yale ambayo niliyaona mimi na nyinyi, na wewe utafakari zaidi, uyasome zaidi. Je, kumtumia jini, yani mwanadamu kumtumia jini inafaa? Allah anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Tunaowauliza ni kana nani? Ni wana wa vyuoni. Sasa mimi hili jambo nilimuuliza shekhe wangu ambaye ameshafariki, lakini ana vitabu vyake, Allah amrehemu, Fadilatu Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Katika kitabu chake, sina haraka ya kukitaja, lakini nitakitaja, lazima nitakitaja leo, maana nitakionyesha, nitakitaja, maana leo ndio leo, msema kesho muongo, leo ni leo. Naam, huyu shekhe anasema kwenye hiki kitabu, kitabu chenyewe ni kipi? Kitabu hiki hapa, hiki hapa. Mdogo wangu Muhammad Bacho, kama hiki kitabu unacho, najua shawahidi ulizitoa na sikatai, kamsome na huyu shekhe hiki kitabu chake. Hiki kitabu kinaitwa Mujamu Tarifati Wadhawabiti Wataqsimati Walfawaidi fi Lmusannafati Li'tiqadiyya li Sheikh Ibn al-Uthaymin. Kwenye mtandao kipo kitabu, kiangalieni. Sasa kama hiki kitabu ni feki, kama hiki kitabu ni vipi, maana yake ni vipi, tutakuja kuwaambia watu, maana sisi tunaelimisha watu, hatubishani. Sasa nasoma maneno yake ya huyu shekhe wangu. Kuna mlango hapa umekuja unasema istikhdamu linsi liljinni, mtu kutumia jini. Qala rahimahullah, Ibn Uthaymin anasema waqad dhakara Sheikh lislam, ametaja shekhe wa Islam wa Uislamu Ibn Taymiyyah Allah amrehemu, maswala ya kumtumia mtu, kumtumia jini kwamba yako kwenye sehemu tatu, yanagawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kuwatumia majini katika kumtii Allah, kama kumfanya jini ni naibu wako katika kufikisha nini? Kufikisha sheria ya Allah. Sheikh anasema hili linafaa. Aliyesema ni Uthaymeen akimnukuu nani? Ibn Taymiyyah. Kwa mfano, mtu akiwa na swahibu minal jinni, tena muumini ambaye anachukua elimu kwa yule binadamu, kwa yule mtu Mtu akiwa na swahibu minal jini ambaye anachukua elimu kwake. Hiki kitu kimethibiti kwamba majini wanachukua elimu kwa watu, maana watu wasije wakashangaa, humu ndani ya kitabu yamezungumzwa. Kwa hiyo inafaa mtu anaweza kumtumia jini huyu kwa kufikisha sheria kwa wale majini wenzake. Alafu akasema au pia kumsaidia katika kufanya mambo ambayo yanatakikanwa kisheria. Sheikh anasema Sheikh al-Islam anasema fahadha la ba'sa bihi, hili halina ubaya. Haya ni mashekhe tunawajua na shekhe hata hawakatai hawa mashekhe. Alafu bal innahu qad yakunu amra mahmuda, ona akokoteza kabisa hapa shekhe anasema hili bali linaweza likawa ni jambo lenye kusifika, yani jambo zuri yani, au lenye kutakikana, na jambo lenyewe litakuwa ni mina da'wati ila Allahi azza wa jalla, ni la kulingania watu katika nini? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo majini walihudhuria kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahala alipokuwepo Mtume pale, wakasoma Qur'ani, alafu wakaondoka wakaenda wakawalingania wenzao. Haya maneno ameyasema Ibn Taymiyyah, ambaye anamnukuu hapa ni Sheikh nani? Sheikh Uthaymeen. Yote migogo hiyo. Alafu majini wako wazuri, wenye kufanya ibada, wenye kupa nyongo dunia, wana wa vioni wapo, kwa sababu mtu anayetoa dawa hapana budi lazima awe ni mwana wa chuoni, ni mwenye nini, ni mwenye elimu kwa lile ambalo anakwenda kulifanyia dawa. Huwezi ukenda hivi hivi tu. Aya zimesema kweli, ala basira. Naam. Alafu vile vile mtu anayetoa dawa naye anatakiwa awe ni abidan, mwenye kumwabudu Allah, mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika kule kufanya kwake dawa, fi indhar. Hili ni la kwanza amezungumza hivi. La pili, sehemu ya pili ambayo inafaa kumtumia jini ni kuwatumia katika mambo ya mubaha. Kwa mfano kumtaka jini au kumtaka jini au kuwataka majini kukusaidia katika mambo ambayo ni ya mubaha. Ibn nani huyo? Ibn Taymiyyah anasema hili jambo linajuzu kuwataka majini, yani wakusaidie katika mambo ya mubaha, majini waumini. Ibn Taymiyyah anasema linajuzu hili, lakini kwa sharti. Sharti yake ni kwamba wasila, njia utakayoitumia iwe ni ya mubaha vile vile. Ikiwa ni ya haramu, basi hili jambo litakuwa ni haramu. Na kama jini la yusaiduhu fi umurin illa idha dhabaha lahu, lakini kama jini hawezi kukusaidia jambo unalolitaka la kheri ila mpaka umchinjie mnyama au umsujudie au akupe masharti ambayo sio, au yani kwamba asikupe sharti lolote lile. Hili jambo kama atakuwa anakupa masharti na kumchinjia na nini, basi itakuwa haifai. Lakini hivi hivi tu ni swahibu minal jinni, utakuja kuielezea shekh wangu, swahibu minal jinni. Alafu shekhe akataja, imekuja kwamba Umar, yani imepokewa kwamba Umar alitoka Madina pale akaenda safari yake, akachelewa kurudi pale, alimwacha Abu Musa al-Ash'ari. Musa ikawa amejishughulisha, akili yake imeshughulishwa sana na Umar, mbona harudi, ni vipi? Watu wakamwambia Abu Musa kwamba kuna mwanamke hapa katika hawa watu wa Madina, kuna mwanamke ana swahibu minal jinni. Huyu mtu huyu kama utamwamrisha huyu mwanamke ampeleke huyu jamaa yake huyu swahibu minal jinni akatutafutie Umari, atakwenda huyu. Akafanya hivyo. Alipofanya yule jini akaenda. Alipokwenda, aliporudi akasema hivi, inna amira almu'minina laysa bihi ba's, amiri mu'minina Umar hana tatizo lolote, yuko anagawa ngamia wa sadaka mahala fulani. Kwa hiyo kumtumia jini kwa jambo hili pia ni jambo ambalo ni mubah. Mubah watu wanajua, sio haramu. Maneno haya jamani, nyinyi mnao comment, si yangu. Mdogo wangu Muhammad Bacho kaja na vitabu, hakusema maneno yake, kaja na vitabu. Na mimi pia natumia vitabu yale, si yake yeye Muhammad Bacho, ni ya mashekhe, na mimi natumia Nani kitabu hiki ni cha shekhe akaunganika na shekhe mwingine. La tatu ambalo mtu anaweza kumtumia jini ni kumtumia jini katika mambo ya haramu. Hili halifai. Kwa mfano kama kumtumia jini akaibe pesa za watu, akaibe mali akuletee, au kuwatisha watu kwenda kumfanyia vurugu mtu, sijui akamfanyia, yani yale mambo mabaya kiujumla, hii haifai na mfano wa hayo, hili ni haramu. Thumma in kanat alwasilatu shirka, tena ikiwa njia ambayo itatumika katika kufanya ni ya shirki, hilo jambo litakuwa ni shirki. Na ikiwa njia itakayotumika kumtuma huyo jini kwenda kuiba pesa za watu, kwenda kuwatisha watu, ikiwa ni njia sio ya shirki, basi hili jambo pia Sheikh wetu anasema itakuwa si shirki, itakuwa ni dhambi kufanya hivyo. Sitaki kuongea sana. Alafu shekhe akataja na nini? Akataja na vitabu kwamba tuangalie pia kwenye kitabu Al-Qaulul Mufid, nadhani juzu ya kwanza ukurasa wa 546 mpaka ukurasa wa 547. Alafu ndo akasema sasa wandhur majmua fatawa Sheikh al-Islam, tuangalie majmuu fatawa ya Sheikh al-Islam, nadhani juzu ya 19 kuanzia ukurasa 63 mpaka 62 mpaka 63. Alafu tukaangalia an-nubuwat vile vile, nadhani juzuu ya pili ukurasa 1003 nadhani mpaka 1015. Huyu ni Sheikh Uthaymeen. Kitabu hiki hapa jamani, someni, angalia kwenye mtandao kipo. Almuhimu mkisome mkifahamu. Mimi nimesema hivi kwamba mashekhe waje waangalie kama hii kitabu ni feki ni nini, kutaka ile watu wakiambiwa mambo yawe ni mambo ambayo yametulizana. Mimi sibishani na mtu. Alafu kuna vitabu shekhe mwenyewe Uthaymeen naye sio kwenye ameongea kwenye kitabu, ameongea wakati anahojiwa. Ingieni kwenye nani, kwenye mitandao. Sheikh Uthaymeen ameulizwa live na mtangazaji katika kujibu haya masala, akasema kwamba inafaa. Inafaa vipi? Ndio kama alivyoandika humu, na akataja kitabu chingine kwamba tuangalie, akasema, akatuelekeza kitabu kinaitwa Al-Iqdu Thamin, tukaangalie. Alafu pia akamtaja Ibn Taymiyyah tena kwa haya maneno aliyosema ya kujuzu kumtumia jini katika mambo ya mubaha, mambo ya halali. Kuna kitabu kinaitwa Daqaiqu Tafsir. Alafu akasema hivi, al-amru mutawaqqif ala ma'rifati naw'i al-istikhdami fama kana mubahan jaz wa ma kana haraman lam yajuz. Wakasema kwamba hili jambo yani kinachotakiwa hapa yani limesimama kwenye kujua kwamba je, kule kutumia ni kwa halali? Kama ni kwa halali, njia itakayotumika kumtumia huyo jini basi ni halali, na kama itatumika njia ya halali kwenye mambo ya njia ya haramu kwenye mambo ya haramu, basi itakuwa ni haramu, haijuzu. Si maneno yangu jamani. Sasa baba Kiruwasha, umeingia huko mshirikina nini? Hapana, mimi na akili yangu timamu. Walakin mimi alichonimaliza mdogo wangu kama alivyosema, hii nukta hii aliyosema ya darul mafsada, kwamba nilivyomuelewa mimi Muhammad Bachu kwamba kufaa inafaa kutumia, lakini kuna kaida inasema kama madhara yake ni makubwa kuliko nani mambo maslahi, wanachuoni wanasema, sheria inasema haifai. Mimi Sheikh Muhammad hapa umenipa faida kubwa, na hayo mambo uliyozungumza mambo ya mafsada, kuna kitabu huyo aliyosema maneno haya, kitabu hiki hapa kayasema na yeye, hiki hapa kitabu kinaitwa Sharhu Mandhumati Usuli al-Fiqh wa Qawaidi, Taalifu al-Allama al-Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymin rahimahullah. Anasema hivi, amesherehesha haya maneno yanayosema al-qawaid wal-usul, ad-dinu jaa li sa'adati al-bashar walintifai ash-sharri anhum wad-darar, fakullu amrin nafi'in qad shara'a wa kullu ma yadhurruna qad mana'a wa ma'a tasawi dararun wa manfa'a yakunu mamnu'an lidar'i al-mafsada. Uthaymeen kayazungumza maneno uliyozungumza mdogo wangu. Sasa hapa napo najiuliza ne, Hakuyaona maneno haya na kitabu katunga mwenyewe, kama kuna mambo haya mbona yajibu hivi? Akiulizwa na kwenye vitabu kaandika, si kitabu kimoja, ameelekeza shekhe vitabu vingi, lakini bado nabaki pale pale. Labda wakati tuliokuwa nao ndio hayo mafsada yanakuwa ni mengi, watu wataangalia. Lakini mimi ninavyo, kama nitakuwa sikukuelewa utakuja kuniambia kwamba hukukataa moja kwa moja kwamba haifai, inafaa, lakini ikiwa madhara ni mengi basi itakuwa haifai. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.